Hivi imani yako inakwambia kwamba Mungu ni nani au Mungu ni kiumbe gani? Hapo kwa kiumbe tupaweke kando kidogo, maana kiumbe ni chochote kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mungu alijiumba, basi inakuwa ni kama kumkejeli Mwenyezi Mungu. Ila yote hayo tuyaweke kando, maana natumai tutapata jibu kamili kufikia mwisho wa somo hili. Na kwako wewe ambaye utakuwa na maswali, maoni au mapendekezo, tafadhali usiogope kuniandikia kwenye comment section chini ya video hii. Sijui endapo unauelewa vipi msemo wa Kiswahili unaosema maji ni uhai, kwa sababu endapo utauelewa msemo huu vizuri, basi huenda ikawa rahisi kumjua Mungu ni nani. Ila kwanza kuna mambo ambayo ningependa tukubaliane yote kwa pamoja. Na jambo la kwanza ni kwamba maumbile ya mwanadamu yoyote huanzia kwenye maji. Hapa anamaanisha mume na mke wanapokutana kimwili, basi mbegu za mwanamume humwingia mwanamke kwa kupitia maji, ambapo katika lugha ya Kiingereza tunaita sperms. Mwanamke huyo atabeba ujauzito kwa miezi 9 hadi atakapojifungua. Na pia anapojifungua tunagundua kwamba mtoto huyu amekuwa akiishi ndani ya maji katika tumbo la mamake. Mtoto anaendelea kuwa mtu mzima. Lakini pia wanasayansi wanatuambia kwamba asilimia 75 ya damu katika mwili ni maji. Nadhani kufikia hapo tumeanza kupata picha halisi inayoelezea ni kwa nini maji yanaitwa uhai. Kumbuka kwamba usipokunywa maji kwa muda mrefu unaweza kufa kwa sababu ya kiu. Lakini pia maji haya ukiyanywa mengi unaweza kufariki vile vile. Unaweza kuchemsha maji yakawa moto na ukimwagia mtu yakamchoma hadi kumuua. Lakini pia licha ya kwamba maji hayo ni ya moto, pia yanaweza kuuzima moto ambao unaweza kukuteketeza wewe hadi kufariki. Miti na mimea yote hunawiri kwa kutumia maji. Na pia sisi wanadamu tunapumua hewa iliyo na maji. Ukifanikiwa kuchunguza ramani ya dunia nzima, utagundua ya kwamba maji ni mengi kuliko nchi kavu. Ndio maana haijalishi popote ulipo katika ulimwengu huu, lakini ukichimba sana kwenye ardhi unapata maji. Yaani maji yanaweza kuyeyuka na kupotelea hewani kama mvuke, na pia yanaweza kunyesha baadaye yakiwa kama mvua. Sasa mimi ni Muislamu, lakini nafahamu katika dini ya Ukristo kuna kifungu kisemacho, hapo mwanzo kulikuwa na neno, nalo neno lilikuwa la Mungu, naye Mungu alielea juu ya upeo wa maji. Hii inamaanisha kwamba maji yalikuwepo hata kabla Mungu hajaanza kuumba chochote. Na pia katika Biblia hiyo ya Wakristo kuna kifungu ambacho Mungu anasema kwamba mimi ndimi maji ya uzima, na yeyote atakayeninywa ataona uzima wa milele. Sasa licha ya kwamba tunasema maji ni uzima au maji ni uhai, pia Mungu anasema kwamba yeye ndiye maji ya uzima. Sasa kufikia hapo unataka uniambie wewe unafikiria Mungu ni nani? Kwa sababu mimi naamini Mungu yupo ndani ya maji.